Yo, Kiswahili kina mambo mengi sana, lakini Kiswahili ambacho amekitumia Madam Rita kuikataa interview kimewakasirisha wengi sana.
Vimedia vya uchara uchara mimi sifanyi.
Maana yake ni nini? Ingekuwa media kubwa hapo bado angeweza pia kufanya nayo interviews. Mi nafikiri ni wakati sahihi sana wa media zote kuandaa kampeni ya kulenga heshima, hasa panapotokea mambo kama hayo pia. Madam Rita wengi wanamjua toka kwenye BSS kwa misimamo yake, hakubembelezi, hasiti, na hasa kwenye upande wa maamuzi huwa na maamuzi magumu sana kwenye upande wa kufanya judgment, au vipi? Kauli yake imeumiza wengi sana, hasa wale wanaojua ugumu wa kuipambania media inapokuwa ndogo ili iweze kuja juu zaidi. Na sasa kila kona kwenye mitandao ya kijamii mijadala imekuwa ni mingi sana. Kuna comment hapa ya mwanangu ambaye ni Hanscana. Yeye anasemaje Hanscana? Anasema kwamba pole sana, tunaanza kama uchwara but the rest we are here. 2013 nilikuwa shuta na Jinako, wimbo unaitwa Moral. Jinako akapiga simu na msanii mwenzie G akamwambia nipo location na shoot na dogo mmoja anajitafuta anaitwa Hans. Basi yule msanii akamwambia na wewe kwa madirekta wako uchochoroni. Then ilikuwa ni loudspeaker. 3 years ahead huyo jamaa alikuja kunilipa milioni 25 kushuti na huyo huyo director wa uchochoroni. So upo sehemu sahihi sana, take it. Hayo ni maneno ya Hanscana. Lakini hata maneno pia ya Ally Kamwe ambaye wengi picha zilikuwa zimevuja akifanya kazi kwenye media ambayo pia ni kama alikuwa anajitafuta vile. Ally Kamwe aliandika kwamba mimi mwenyewe sijapenda hayo majibu. Ni moja ya maneno ambayo pia yanaonyesha namna ambavyo licha kuwa kuna utani fulani, lakini ni maneno ambayo pia yanaonyesha umuhimu wa hiyo tasnia. Lakini kuna mwanangu pia kupitia comment yeye ameona kwamba alichokifanya Madam Rita kipo sahihi sana, tofauti na watu wengi ambavyo walijaji. Yeye jamaa alisema kwamba kuna mambo hayafai kutetea. Waandishi wengi chipukizi hawajui namna ya kuhoji watu, hawana maswali ya maana. Mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini by the way, of course hata mimi mwenyewe kiukweli inakata. Lakini pia Imani Ruvanga ni moja ya watu ambao pia wameandika pia kuhusiana na kitu hichi. Wengi sana waandishi wa habari wamezungumzia kitu hichi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kelele nyingi na moto ambao uliwashwa na watu wengi, Madam Rita aliibuka na kuomba msamaha kwa kuandika kwamba binadamu tumeumbwa kukosea, na mimi jana bila kutarajia niliteleza. Naomba radhi kwa Mike 360 Media na kwa kila aliyekwazika kwa kauli yangu ambayo nilisema huku nikiwa na mudi mbaya. Nyie media zote ni wadau wangu na tuendelee kushirikiana. Hayo ni maneno ambayo aliandika Madam Rita kwa lengo la kuomba radhi. Swali linabaki, je, Madam Rita amesema ukweli ambao wengi wanaogopa kusema au amechemsha kwa kuikosoa media kwa lugha kali kwa kiasi hicho? Bana, usiache kuifuatilia Rushuli TV. Mimi ni Jayasi, boom difia tamani kwa legendary good of good fezi, star could never end.